Safari ya kisiasa ya aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua katika ulingo wa siasa imepanda na kushuka kwa kasi ajabu, kutoka kuwa mbunge wa Mathira hadi haiba ya juu ya naibu rais, na sasa karejea kuwa raia wa kawaida. Siasa za urithi wa Mlima Kenya na siasa za hisa zikichangia pakubwa katika hatima yake.
Baada ya kustaafu kwa rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya Uhuru Kenyatta na kujiondoa kwake katika ulingo wa siasa, mjadala wa nani atakayerithi bakora yake na kudhibiti siasa za Mlima Kenya ulisheheni, huku kila mwambangoma akijaribu kuvuta upande wake. Naibu Rais Profesa Abraham Kithure Kindiki, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua na mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro wakionekana kupigiwa upato kufuata nyayo za Uhuru. Hata hivyo, ni Gachagua ndiye aliyejitokeza wazi na kujipigia debe akijitaja kama mtetezi wa mlima kufa kupona.
President William Ruto is the president. This region wants to support President William Ruto for 10 years, and they would like to support him to be president in 2027 when they are united as a region. Na mimi nimekubali and I have started that journey of uniting the Mount Kenya region.
Safari yake katika ulingo wa siasa imekuwa kwa kasi ya kipekee, akitanguliza kama mbunge wa eneo bunge la Mathira na kuhudumu kwa muhula mmoja kabla ya kupanda ngazi na kushikilia wadhifa wa naibu rais wa pili wa Jamhuri ya Kenya.
I, Rigathi Gachagua,
Lakini je, Geoffrey Rigathi Gachagua ni kiongozi wa aina gani? Alipokula kiapo kama naibu rais wa pili wa Jamhuri ya Kenya ugani Kasarani Septemba mwaka 2022, Gachagua alionekana na wengi kama kiongozi asiyekuwa na subira na mwepesi wa kuporokwa.
Of the Republic,
That I will diligently
serve the people,
discharge my duties and perform my functions in the said office.
May I request that we take it again, please?
Baada ya kula kiapo cha ofisi ya naibu rais, Gachagua ambaye anajiita msema kweli alimshambulia rais mstaafu Uhuru Kenyatta ambaye alimuona kama dikteta bila kujali hitifaki na wageni waheshimiwa wakiwemo marais na mabalozi wa kigeni waliohudhuria hafla hiyo.
I want to tell the people of Kenya that today is a great day. Freedom is here with us. Freedom is here with us. I want to tell the people of Kenya that finally you are free. Kenya is now a democratic country. You don't have to look back when you do something. All Kenyans are free to associate with whoever they want. It became a crime in this country to be afraid of William Ruto. It is only that it was not put in the penal code. From today, I want to tell the people of Kenya that you are finally free.
Gachagua ambaye ni mwepesi sana wa kuyasema yote yaliyo moyoni, aliendelea kujieleza kwa uhuru bila uoga wala kujali, daima akiapa liwe liwalo, hatachoka kutetea eneo la Mlima Kenya katika ugavi wa vyeo na rasilimali serikalini kutokana na idadi yao kubwa ya kura iliyosaidia serikali tawala kutoa mamlaka.
There are certain positions ambaye itakuwa ni ya wale watu walimwamini William Ruto, walikubaliana na mipango yake ya kubadilisha Kenya, walimpigia kura na walionyesha mapenzi kwake.
Kauli hii ya hisa serikalini ikionekana kumtega Gachagua ambaye wengi walimuona mkabila baada ya ndoa yake na kipenzi chake wa kufa kuzikana Rais William Ruto kusambaratika.
Mtu asiwaambie ya kwamba mko nje ya serikali. Hii serikali ni serikali ya Kenya. Nyinyi mnalipa ushuru, na tutahakikisha ya kwamba hakuna sehemu ya Kenya itabaguliwa kwa mambo ya maendeleo kwa misingi ya siasa.
Pena ajira. Jamaa anafanya kama yeye haishi hapa Kenya hii. Ukisoma Kenya Gazette kila wiki, eneo moja peke yake.
Peke yake, peke yake. Tunataka kuambia ya kwamba Kenya iko na makabila 45 na kuna mmoja ambaye yuko hapa kwa kibali au kwa mwaliko ya mwingine. Wakenya wote wako hapa kwa haki yao, na wote wanatoa ushuru, wote wanatoa ushuru. Hakuna eneo ya Kenya ambayo watoa ushuru. Unasanya pesa kwa watu wetu, alafu wewe unatumia hiyo kwa maendeleo pande yako peke yake. Ajira kali unapaka kabila yako peke yake, kabila yako peke yake, wanaongea lugha yao peke yake katika maofisi ya serikali. Hizi ni matusi.
Baada ya kitumbua kuingia mchanga, Gachagua hatimaye alifurushwa afisini.
Hiyo ikulu nimeweka mitego kila kona, kila kona, kila pande, kila mahali nimeweka, na niko na watu wa kunipigia simu, wakionekana tu karibu naambiwa, kwa sababu huwezi mtu ameharibu serikali ine umkubalie akuje ya tano, si ataharibu.
Gachagua alikabiliwa na madai ya ufisadi, kutomuheshimu rais, kuhujumu serikali na kuendeleza ukabila miongoni mwa mashtaka 11 yaliyowasilishwa kwenye mabunge yote mawili.
Abstentions, 1. The noes, 44. The ayes, 281. So the ayes have it.
Na kama wanavyosema wasemao kuwa majuto ni mjukuu na huja baadaye, akihutubia vyombo vya habari baada ya kubanduliwa kwake ofisini, Gachagua alisema anajutia sana kutomwamini rais mstaafu Uhuru Kenyatta ambaye aliwaonya dhidi ya kumuunga mkono Rais William Ruto, akisisitiza kuwa amepata mwanga, huku akiahidi kutoboa hulka rasmi ya bosi wake hadi kufikia kung'atuliwa kwake aliyomlisha subiri. Yote tisa kumi, kupanda na kushuka ngazi kwa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ni kwa mwendo wa kasi na kishindo. Kwa wakati mmoja alifika kazini saa 11 asubuhi, ila kwa sasa ni mpita njia. Auma Evans, runinga ya K.